Lifahamu Kanisa Langu katika historia pamoja na kazi za utume linazozifanya. Na je, unafikiria nini hasa juu ya kanisa lako? Natambua unafikiria vingi juu ya kanisa lako. Na sasa hebu fikra zako tuziunganishe pamoja na kufikiria juu ya kanisa hili bora. Mwandaaji ni Hope Media Mara Conference na msimulizi ni Kija Mpunzi. Hii ni Morning Star Radio na Hope Channel Tanzania. Kama ni hatua nimezipiga na kama ni mwendo nimeukamilisha. Ziara yangu ya kuzungukia makanisa yangu katika kuifahamu historia pamoja na utume wake leo naikamilisha katika kanisa hili zuri na bora na la kizamani. Najua wengi tunalishangaa. Najua wengi tulishazoea ukisikia bora basi unajua kabisa dhahiri kifuatacho ni neno kisasa, yaani neno bora na la kisasa. Lakini kanisa hili ni bora na la kizamani. Kwa nini nasema hivi? Tazama sehemu hii. Miaka hiyo ndipo mishumaa ya viashiria vya nuru kukaa juu ya kianga ilipokuwa ikiwekwa, na kisha mimbari nayo itazame, bado ni imara. Hili ndilo kanisa langu. Lakini la kufurahisha, tazama mabenchi haya, hayasogei wala hayahami. Na huu ndio upekee wa hili hili kanisa langu, kanisa la Bwasi. Je, lilijengwaje? Na lilijengwa kwa muda gani? Na kina nani? Tazama na sikiliza.
Hakika ninasimama katika kanisa langu. Kanisa langu ni kanisa ambalo historia yake ni ya pekee sana. Nikianza na historia yake jinsi lilivyoanzishwa katika mwaka wa 1909 wakati wa mishonari walipokuja hapa Majita, ndipo wakawa na njozi ya kulijenga hili kanisa langu ambalo limekuwa ni kanisa maarufu si tu katika ukanda huu wa Majita, bali limeenea sana mpaka ukanda wa conference nzima ya Mara Conference. Naam, kanisa hili limekwenda kukamilika katika ujenzi wake rasmi mwaka wa 1910. Lakini kanisa hili wakati limeanzishwa na wakati wa mishonari walipokuja, limekuwa na washiriki ambao walikuwa waanzilishi wapatao 78. Kanisa hili limeendelea kudumu katika misingi ya imani kupitia umishonari wakati wamekuja hapa, na changamoto ilikuja tu kipindi kile cha vita ya kwanza ya dunia, ndipo baadaye ikawa na msukosuko baada ya ile dhoruba ya vita ya kwanza ya dunia, basi wakabakia washiriki wapatao 10. Lakini pamoja na hayo, Mungu huyu ni mwema sana, ameendeleza kusimika mizizi ya kanisa hili. Mizizi ya imani ya kanisa hii imeendelea kusimika na kutambaa duniani kote. Nakumbuka kuna matawi mengi yaliyoanzishwa na kanisa hili. Wengine walikuwa wakitokea kule Malegea, wengine wakitokea kule Iramba, wengine wakitokea Majita yote huku mpaka maeneo ya Mgango walikuja hapa. Naam. Kwa hiyo kanisa hili ndilo msingi wa Injili hapa Majita na katika conference yetu na Tanzania Union. Mahali hapa ambapo ni kanisa langu, nasimama katika kanisa langu ambalo lina historia kubwa sana na maarufu sana katika nchi yetu ya Tanzania, na hata hivyo katika division yetu na katika General Conference, mahali ambapo wakoloni walikuja, Wajerumani wakaja wakaanzisha kwa kweli umishonari ambao umezaa matunda mengi sana. Watu wengi wamekuja wameokolewa katika kanisa hili ambalo limeanzishwa katika mwaka wa 1910. Ninalipenda sana kanisa hili, naipenda sana historia hii ya kanisa langu la Waadventista wa Sabato, hasa hapa Bwasi ambako umishonari ulianzia na baadaye ukaenea ulimwenguni kote.
Alama iliwekwa bwana, kijiji kikanufaika, nami sikutaka kukaa na kubweteka kisa eti nimesikia juu ya kanisa langu namna lilivyojengwa kama mchungaji alivyoeleza, bali nilikaza kamba na kufunga safari. Nyayo za miguu yangu ziliacha alama katika familia ya mzee huyu.
Mimi naitwa Sasta Semba. Hilo kanisa tulikuta imeshajengwa zamani na mawe hayo hayo. Sasa sisi tulikuwa watu vijana, kazi yetu ilikuwa ya kucheza cheza mpira za kawaida tu zetu hizi za watoto. Basi baadaye tukawa vijana, tukawa watu wa kupenda wasichana tu, ukimpa mimba wanakupa mpaka umuoe, maana wewe ndio ulimpa mimba. Tulikuwa bado vijana wakati huo, unaona. Kwa hiyo mimi nilikulia hapa hapa, nilizaliwa hapa hapa.
Mzee huyu umri umesonga, mengine mengi ameanza kuyapotea. Ngoja nikujuze tu alichoniambia juu ya kanisa langu la Bwasi. Na yeye alisema hivi: kijana wangu, wakati wa mishonari wanafika Tanzania kule katika milima ya Upareni mwaka 1904, na walizipiga hatua miaka ya 1908 kanda ya Ziwa, na kisha kuanzisha vituo vya elimu na kujenga makanisa. Sasa leo hebu tusalie katika kanisa hili la Bwasi. Katika miaka hiyo ya ujenzi wa kanisa, baba yake mzazi ndiye aliyejenga kanisa hili na wamishonari. Najua utauliza, je, alikuwa ni fundi ujenzi? Jibu ni hapana. Mzee huyu aliniambia hivi: mjukuu wangu, katika miaka hiyo baba zetu walikuwa na nidhamu sana ya kuheshimu watemi, na wamishonari walipofika walifika kwa watemi na kisha kupatiwa maeneo na watemi. Kwa hiyo msaada wa ujenzi ulifanikiwa kwa sababu wamishonari walikuwa karibu na watemi pamoja na wananchi, wakitoa huduma za afya na neno la Mungu katika kijiji chetu hiki cha Bwasi. Lakini tuachane na historia hii juu ya ujenzi wa kanisa hili. Na je, mchungaji huyu anauishi vipi utume wa kanisa langu kama wamishonari ulivyotumika miaka hiyo ya nyuma?
Na mimi nimekubali kuitikia wito huo kwenda, nitakwenda kwa ajili ya kuendeleza mizizi na misingi hii ya kanisa la Waadventista wa Sabato ambayo dhimu yake, makusudi yake ni kuwaita wanaume na wanawake ili wampokee Yesu Kristo na wajiandae kwa marejeo yake. Haikukomea tu hapo, kanisa hili limeendelea kuwa na ubunifu mwingi zaidi kwa sababu limeanzisha kituo cha uinjilisti katika eneo hili la Majita, nacho ni shule ya sekondari ya Waadventista wa Sabato Bwasi. Naam, shule hii wakati imeanzishwa imekuwa na makusudi makubwa ya kuweka uinjilisti na umishonari katika shule hii, na ndipo utakuta kwamba kuna wamishonari wengi waliopitia katika shule hii. Wengi wamekuwa watumishi kanisani, wengine wamekuwa madaktari, wengine wamekuwa walimu, wengine wamekuwa wachungaji. Na ninakumbuka hata mimi nimepitia katika viwanja vya shule hii, nimesomea hapa na Mungu akanipa njozi za kuwa mchungaji katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Na hata hivyo, baada ya masomo yangu Mungu akanibariki, nimeendelea huko, nimekwenda chuo cha Bugema, nimerudi, nimekwenda mahali fulani fulani. Sasa hivi niko ninachunga kanisa hili la kihistoria mtaa wa Bwasi katika jimbo la Mara Conference.
Hapa napo niliposikia juu ya shule na siku sita na siku tulia, nilichangamka katika kutafakari, nikijenga tafakuri iliyo sahihi. Na hapa nikakutana na mama huyu ambaye naye kwa historia ndiye miongoni mwa waanzilishi wa shule hii miaka hiyo.
Haya, waweza kuwa.
Nianze. Mimi naitwa Lea Nyamtondo Zakaria. Mimi ni mtumishi wa hapa, nilikuwa mtumishi wa hapa tangia mwaka 1987 au tuseme na miezi 87. Mimi wakati naingia hapa, niliingia shule zamani, ilikuwa zamani ilianza middle school. Baada ya middle school na wazungu walikuwa wamekuja. Baada ya middle school ndio mambo yakaendelea, middle school ikapita. Serikali ikaomba shule irudi serikalini. Shule ilirudi serikalini. Iliporudi serikalini, walimu walifundisha wa serikalini. Walipofundisha kwa muda kama miaka kadhaa, wa Sabato wakaomba shule yao irudi. Walipoomba shule yao irudishwe, ikarudishwa. Wakawaambia tunarudisha sisi, tutasomea wapi? Ndio wakaambia hivi, tutawajengea shule. Kuwajengea shule, wakaenda kuwajengea huko chini. Nasikia. Sasa walipowajengea shule iliendelea huko chini. Ilipoendelea hapo, wanafunzi wetu kuja kuanza shule, hakuna bweni wala nini. Wanafunzi walikodishwa kwenye vijumba vya wanakijiji. Wakajenga bweni kubwa la nyasi ambalo lilikuwa linalala wanafunzi wanalala humo. Hiyo kazi iliendelea na wavulana pia huko wakawajengea. Hiyo mambo yakaendelea enzi za Elias Kasika. Wakaendelea na kukazana na michango wanatoa ina ya kujenga. Wanakijiji wanatoa michango. Tunaendelea kujenga na mambo mengine na ofisi na nini. Basi wameendelea kujenga, ndipo wakajenga bweni. Bweni nayo walijenga kama ya kawaida tu, wakayaweka hivyo kama yalivyokuwa yanawekwa. Lakini wakati walikuwa wakisoma, wakati walipokuwa wakisoma, wanafunzi walikuwa wanashinda, na walikuwa wanashinda kweli. Hata kila shule wapi Arusha wanakuja, wanaambiwa hivi, shule hiyo ya bweni la majani hiyo ni shule gani? Akasema hiyo shule ni ya Wasabato, iko Bwasi sehemu za Majita.
Hebu tuelewane vizuri. Kipindi kile wakati sera ya ujamaa inapitishwa kutumika enzi za Mwalimu, shule hii nayo ni miongoni mwa shule zilizotaifishwa serikalini. Na baada ya muda kanisa langu likaona hapana, ni muhimu kituo hiki kurudi mikononi mwa kanisa langu. Na ndipo kanisa langu likaiomba shule serikalini, na ruhusa iliyotoka kwa sharti moja tu, nayo ilisema kama mtaweza basi jengeni shule nyingine ili kijiji kiwe na shule ya serikali. Lakini ni upi umuhimu wa kituo hiki kurudishwa? Maana si rahisi kujenga shule mpya alafu eti mjenzi achukue ya zamani.
Mimi kabisa nimesoma primary, nilikuwa nasomea Bunda, na lakini kwa vile nilizaliwa wa hapa Bwasi, nafasi zilipokuwa zimetoka hapa hivi kwamba wanahitaji wanafunzi wa kuweza kuwasomesha ambao wana sifa kuwa wamemaliza darasa la saba na wenye ufaulu mzuri kuendelea na sekondari, ndipo nilipotuma maombi ili niweze kujiunga na shule hii. Lakini kabla ya kujiunga tulipewa interview ya mtihani, tulikuwepo wanafunzi wengi, na sifa ya kujiunga ilikuwa ni kwamba atakayefaulu mtihani vizuri ndo ataruhusiwa kusoma. Nami nikawa miongoni mwa wasichana ambao walishinda mtihani vizuri, na ndio maana nilichaguliwa kusoma Bwasi Sekondari.
Shule inasaidia kila mwaka unapoingia, wale wanapomaliza, mwanafunzi analetwa jina la mwanakijiji ambaye hajiwezi, anayeweza, ambaye atafaa asaidiwe. Mwaka huu wapo wawili ndio wanaendelea. Mwingine sijui naye anamaliza form 4 mwaka huu, wapo wanaendelea na shule. Kwa hiyo shule inapofanya hivi, wanakijiji ndio naye wanafurahi kuweza kuwafurahisha na kuwapa nani mambo ya kumiliki shule vizuri. Maana kumiliki shule kukupa kibali wanafunzi mpaka na wenyewe wawekee kigezo.
ili waweze kutoa kwa moyo mzuri. Sasa hapo ndio tuliweza kupata kwamba wawasaidie wanafunzi ambao hawajiwezi nyumbani kwao, wenyewe wanakaa kule kikao kwenye nani ofisi yao, wanateua nani ambaye hajiwezi, wanamuona humo. Kwa hiyo wanamtuma jina, anakuja hapa.
Umemsikia binti huyu ambaye wakati wote alikuwa akieleza huku chozi la furaha lililochanganyikana na tabasamu isiyo kifani. Nami nikatamani kufahamu ni mbaraka gani unaomfanya aonekane kuwa hivi alivyo.
Mimi ninapokuwa Bwasi Sekondari nafurahia kwa sababu Bwasi Sekondari ni shule ambayo inanipa elimu, inanifunza maadili, pia inanikuza kiroho.
Wazazi walikuwa wanaleta watoto hapa kuja kusoma hapa, na kama Injili iliendelea pia kwa wanafunzi, kuwapa wanafunzi ili una wenyewe, yani ziliokoa roho za wanafunzi wengi. Wengi naye waliingia katika dini hii, hata kama alikuwa amekaa huko labda ni Mroma mnani, akija hapa anafika, aliyekuwa anapenda anabadilika, anakuwa Mkristo wetu wa Sabato. Yakaendelea hivyo hivyo, tukawa sisi shule hii tulikuwa na fungu pia moja wapo linatolewa nani conference na kuja linasaidiwa shule. Hivyo hivyo mambo yakaendelea, na sisi tulikuwa pia na taratibu za kidini kama zinavyofanyika. Maombi, kila kitu, mahubiri tunafanya kama ilivyo kama kawaida. Tulikuwa hatuachi, tulikuwa mbele, tulikuwa tumwache Mungu. Hata wanafunzi ambao wengine walikuwa hawajui Mungu waliweza kumfahamu Mungu. Wakaendelea, wanaendelea kubatizwa. Ndio hivyo ilikuwa.
Kwa kweli mimi sikuwa Mwadventista Msabato toka zamani. Nilikuwa nasali siku ya Jumapili, lakini nilipokuja hapa Bwasi nilifurahia mafundisho na pia niliona ni kwa namna gani nitakapokuwa Msabato nitajiimarisha zaidi kiroho. Mimi nafurahia kuwa Mwadventista Msabato kwa sababu gani? Kwa sababu ni kanisa ambalo linaueleza ukweli wa Mungu na linatufundisha ni kwa jinsi gani tuenende na pia linatukuza zaidi kiroho. Pia nyumbani nisha tayari mbadilisha mama yangu ambaye hoga yani asali, lakini sasa hivi ni Mwadventista Msabato na pia ni muumini.
Hapana. Hebu sikiliza tena. Turudi nyuma kwa sekunde kadhaa.
Kwa kweli mimi sikuwa Mwadventista Msabato toka zamani. Nilikuwa nasali siku ya Jumapili, lakini nilipokuja hapa Bwasi nilifurahia mafundisho na pia niliona ni kwa namna gani nitakapokuwa Msabato nitajiimarisha zaidi kiroho. Mimi nafurahia kuwa Mwadventista Msabato kwa sababu gani? Kwa sababu ni kanisa ambalo linaueleza ukweli wa Mungu na linatufundisha ni kwa jinsi gani tuenende na pia linatukuza zaidi kiroho. Pia nyumbani nisha tayari mbadilisha mama yangu ambaye hoga yani asali, lakini sasa hivi ni Mwadventista Msabato na pia ni muumini.
Ama hakika najawa na furaha, ushujaa unanijia ninaposikia kanisa langu likijali na kuihudumia jamii. Na je, ili moto huu usiishie kipindi hiki tu, mwalimu mkuu anazungumzia nini juu ya hili?
Shule hii ya Bwasi Sekondari ambayo inamilikiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato ni shule ambayo inajali utume wa kanisa hili, na hasa ukizingatia wito wetu wa utume wa Nitakwenda, ndio ambao sasa tunashughulika nao katika miaka hii, na ndiyo kiini hasa cha uanzishaji wa shule hii kama sehemu ya uinjilisti. Na katika kigezo hicho, shule imekuwa ikijikita katika programu mbalimbali za mambo ya kiroho kuwafikia jamii ambayo inazunguka shule, ikiwa ni sehemu ya agizo hilo la Nitakwenda au kwa lugha ya Kiingereza I will go. Na hata hivyo, shule imekuwa ikishiriki programu mbalimbali za huduma kwa jamii kuwafikia wahitaji kuzungumza pamoja nao, lakini pia kuendelea kugawa vitu kama sehemu ya msaada wa kuwafikia wale wasioweza. Lakini sambamba na hilo, shule pia imeendelea kusaidia jamii, hasa kutengeneza mahusiano na jamii inayotuzunguka shule. Kwa mfano, kila baada ya miaka 4 shule inatoa huduma kwa wanafunzi wawili wa kijiji ambao tunawasaidia hapa shuleni kama sehemu ya utume huo, na baada ya miaka 4 hiyo kuisha, tena tunachukua wanafunzi wengine wawili kama sehemu ya kuendelea kuwasaidia. Na tumekuwa tukifanya hivyo kila baada ya miaka 4 na hata miaka mingine inayofuata. Nina imani kwamba tutaendelea kufanya hivyo hata kuongeza idadi ya wanafunzi hao kama sehemu ya kuwasaidia wanapokuwa hapa shuleni, ikiwa ni sehemu yetu ya utume wa I Will Go kama ambavyo tumekuwa tukizungumza. Lakini pia tumekuwa tukijikita na programu za ndani, programu za kiroho, ambapo kwa sasa takribani wanafunzi 18 tu ndio ambao hawajabatizwa kati ya wanafunzi walioko shuleni hapa. Idadi nyingine ya wanafunzi wote waliobaki wamebatizwa, wanapo kidato cha kwanza, kidato cha pili, kidato cha tatu, kidato cha nne. Kwa hiyo sisi tunakuwa na uhakika kwamba kila anayeingia kwenye taasisi hii, kwa sababu ni taasisi ya kanisa na ni taasisi ambayo imejikita kwenye uinjilisti, haondoki akiwa kama alivyokuja, anaondoka akiwa amekutana na Bwana. Na hata hivyo zipo shuhuda mbalimbali ambazo zimeendelea kutolewa na watu mbalimbali ambao wamesoma kwenye taasisi hii, lakini pia watu hao ambao pia huko waliko wamekuwa mabalozi wema, mara kadhaa wamekuwa wakipata nafasi ya kuitembelea Bwasi Sekondari na hata kuchangia baadhi ya maendeleo ya taasisi hii. Mfano, hata mwaka jana wapo baadhi, siwezi kawataja wote, wamechangia kwenye maendeleo ya miundombinu na mabweni ya wasichana na wavulana yakakarabatiwa katika kiwango stahiki kinachofaa. Hii inaonyesha kwamba elimu inayotolewa katika taasisi zetu za kanisa na hapa Bwasi Sekondari ni elimu iliyo njema inayoandaa watu kwa utumishi wa hapa duniani, lakini pia kuwafanya kuwa raia wema wa ufalme wa Mungu. Katika miaka 5 hii tunalo jukumu moja tu la utume ambao moto mkubwa au unasema I will go, nitakwenda. Na hivyo taasisi nzima, watumishi na wanafunzi, tunakuwa katika moto huo, I will go, nitakwenda, kwa ajili ya kuwafikia jamii, kuwafikia wahitaji na wale ambao bado hawajamfahamu Mungu. Nitakwenda, moto wetu huo, taasisi ya Bwasi Sekondari.
Ama hakika unapotaja Bwasi, wengi fikra zao hukwenda katika tafsiri ya kituo cha elimu. Nami nakwambia si kila unaposikia Bwasi na maana ya kituo cha elimu, bali inamaanisha kituo cha uinjilisti wa kanisa langu, kama anavyoeleza mchungaji mlezi wa kituo hiki.
Kwa majina naitwa Mchungaji Justin Julius, ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato nayechunga mtaa wa Bwasi Sekondari, lakini pia nikiwa ninalea kama chaplain shule ya Bwasi Sekondari. Kwa mambo yote yanayohusu mambo ya kiroho yakiambatana pamoja na mambo ya kimwili kama tunavyofahamu, kama ilivyo ada kwa kanisa letu, hayo yote ninayaangalia tukishirikiana na viongozi wa kanisa kutoka ngazi ya juu, lakini pia tukishirikiana na uongozi wa shule katika kanisa la Bwasi Sekondari. Napenda kumshukuru Mungu kwa namna anavyotufanikisha katika kanisa langu la Bwasi Sekondari la Waadventista wa Sabato. Moja, tunatoka mahali tulipokuwa tunaenda sehemu nyingine kiroho, lakini pili, hata kitaaluma, kwa sababu kanisa letu linashirikiana na shule kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni kanisa ndani ya taasisi ya shule. Na hivyo Mungu ametusaidia. Kila anayeingia hapa harudi kama alivyokuja. Kila anayekuja anapata kuona ya kwamba hapa Mungu anajiinua. Anajiinuaje? Kanisa linashughulika na habari ya kiroho kwa watu wanaokuja. Aidha wanakuja kwa muda mrefu, ama wanakuja kwa muda mfupi, miezi kadhaa, ama wanakuja kwa siku hiyo, ikiwa ni siku ya ibada ya siku ya Sabato. Na hivyo kanisa letu lina washiriki 724 kwa sasa. Wanaongezeka. Kanisa hili la sekondari la Bwasi Sekondari Kila mara wanabatizwa watu, aidha wamekuja pre-form 1 ama wamekuja form 1, form 2, form 3, form 4. Na hivyo mpaka sasa wanafunzi walioko hapa ambao sasa ndio washiriki, ukiongeza na watumishi pamoja na wale wanaotoka nje ya shule, wanafunzi wako 226. Lakini utagundua ya kwamba mpaka leo hii tunapozungumza tumekwisha batiza wanafunzi 208.
Kanisa langu limeendelea kushikilia sera ya utume likifikia jamii kwa namna ya pekee. Labda nikukumbushe tu kuwa jengo hili ndilo ambalo mishonari mchungaji alipokuwa akilala, na baadaye wakuu wa shule walilitumia jengo hili hili, na leo pameendelea kuwa kituo cha elimu na kubaki kuwa kumbukumbu ya mashujaa waliovipiga vita vya imani. Tazama, naliona sehemu alipopumzika mwinjilisti wa kimataifa Fares Muganda Masokomia na wamishonari wengine wengi pamoja na familia yao. Jiulize, kuzaliwa, kuishi na kufa, hizi hatua tatu utatumiaje hatua moja kati ya hizi kuishi na kuchanua utume wa Mungu ili kulitegemeza kanisa lako? Imeandaliwa na Hope Media Mara Conference. Kwa maoni na ushauri usisite kuniandikia kupitia ukurasa wa Instagram Mkija_Mpunzi. Hii ni Morning Star Radio na Hope Channel Tanzania.